Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Viongozi wa mapinduzi ya Guinea wamewapiga marufuku waliokuwa mawaziri nchini humo kusafiri nje ya nchi na kuamuru wakabidhi magari yao rasmi ya kazi. Taliban wasema sasa wanaidhibiti Afghanistan yote baada ya kuiteka bonde la Panjshir, eneo la mwisho lililokuwa na mvutano. Huku kukiwa na changamoto za vita eneo la Tigray, Ethiopia ni miongoni mwa mataifa ambayo uchumi wake umekuwa kwa kasi barani Afrika katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kiongozi wa kundi lililofanya mapinduzi ya kijeshi nchini Guinea siku ya Jumapili amesema serikali mpya itaundwa ndani ya wiki kadhaa. Katika mkutano na mawaziri mjini Conakry, Kanali Mamadi Doumbouya amewaambia mawaziri na wakuu wa taasisi kutoka serikali iliyopita sasa nafasi zao zimechukuliwa na makatibu wakuu na wametakiwa kurejesha magari ya serikali na nyaraka za kusafiria. Makampuni ya madini na usafiri wa majini yataruhusiwa kuendelea na kazi licha ya amri ya kutokutembea usiku. Guinea ni mzalishaji mkubwa wa madini ya bauxite duniani ambayo ni muhimu kwenye aluminium. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kuna hali ya wasiwasi mjini Conakry siku moja baada ya wanajeshi kuonekana wakishangilia kwenye magari mitaani kusherehekea kupinduliwa kwa Rais Alpha Conde. Mitaani ambako kwa kawaida huwa kumechangamka, kuko kimya licha ya wito wa wanajeshi kusema kuwa shughuli za kawaida ziendelee. Vikosi maalum vimeimarisha ulinzi maeneo ya ofisi za serikali huku Rais Conde akisalia kizuizini na hatima yake bado haijajulikana. Amri ya kutotembea usiku inafanya kazi kote nchini Guinea. Picha hizi zinaonyesha vikosi maalum vya wanajeshi vikimkamata Rais Conde mwenye umri wa miaka 83 jana usiku, ambaye mwaka jana alishika madaraka kwa awamu ya tatu. Kundi lililofanya mapinduzi linajiita Kamati ya Kitaifa kwa Mapambano na Maendeleo na limeahidi kuwa na makabidhiano ya utawala wake kwa amani.
CNRD.
Kiongozi wake Mamadi Doumbouya anasema serikali mpya itaundwa ndani ya wiki chache kusimamia hilo. Amewaambia viongozi wa serikali iliyopita katika mkutano leo kuwa hakutakuwa na kumtafuta mchawi, lakini wametakiwa kurejesha magari ya serikali na nyaraka za kusafiria na hawaruhusiwi kusafiri nje ya nchi. Kanali Doumbouya amesema wanajeshi wake watachukua madaraka kwa sababu wanataka kukomesha rushwa iliyokithiri na uongozi mbaya.
Nous avons décidé ainsi, après avoir
Baada ya kumchukua rais wa jamhuri ambaye kwa sasa tunaye, tumeamua kutupilia mbali katiba ya sasa na taasisi zake, pamoja na kuvunja serikali iliyokuwa madarakani. Tumeamua kufunga mipaka yote ya nchi ardhini na angani.
la fermeture des frontières terrestres.
Mapinduzi haya yamelaaniwa na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, lakini nchini Guinea baadhi wamefurahia kutokea kwa mapinduzi haya.
On était dans un état vraiment, disons, sauvage. Il n'y avait plus comme on appelle, disons, de sécurité, il n'y avait plus de justice, c'est-à-dire avec des gabégies qui n'avaient pas qui avaient de belles mains et autres, chacun faisait ce qu'il veut.
Kwa kweli tuko kwenye niseme hali mbaya. Hakuna usalama tena, hakuna haki tena, hali ya kifedha isiyoeleweka, kila mtu anafanya chochote anachotaka. Hivyo nadhani kuingia kwa Doumbouya ni baraka kwa Guinea, kwa sababu mama zetu walikuwa mitaani, sijui niielezeje, kama wanyama waliotelekezwa, watoto wetu waliuawa, hajui tu.
Alors moi, je pense que vraiment, l'arrivée de Doumbouya, c'est vraiment une bénédiction pour la Guinée, parce que quand nos mamans elles étaient dans la rue, comme je ne sais pas quoi dire, comme des animaux abandonnés à eux-mêmes, les enfants tués, vous n'avez pas idée.
Siasa zimeharibu kila kitu. Kwa neno moja, nimepata ahueni.
La politique a tout fini avec. Donc, en un mot, franchement, c'est un ouf de soulagement.
Guinea ni moja ya wazalishaji wakubwa duniani wa madini ya bauxite, kiungo maalum katika madini ya aluminium. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mtoto wa kiume wa tatu aliyekuwa kiongozi wa Libya Kanali Muammar Gaddafi ameachiwa huru kutoka gerezani ambapo alikuwa ameshikiliwa tangu mwaka 2014. Saadi Gaddafi alikuwa kamanda wa majeshi maalum ya Libya, pia alikuwa akijulikana kwa jitihada za kutaka kuwa mchezaji wa soka Italia. Alituhumiwa kwa mauaji na uhalifu wa kivita, lakini baadaye akaonekana kutokuwa na makosa hayo.
Mechi ya kufuzu ya kushirikishwa katika michuano ya kombe la dunia baina ya Brazil na Argentina ilitelekezwa dakika chache tu kabla ya kuanza baada ya maafisa wa afya kuwakatalia wachezaji watatu wa Argentina kushiriki wakiamini walivunja masharti ya karantini. Wageni hao waliondoka uwanjani baada ya maafisa kutoka na kusimamisha mchezo huo. Walioingilia kati walifanya hivyo saa nyingi baada ya mamlaka za afya za Brazil kusema wachezaji wanne walio na makazi yao England ila wanaichezea Argentina wametakiwa kukarantini. Mamlaka za Israeli zimeanza msako mkali wa wafungwa sita wa Palestina waliotoroka kutoka moja magereza yenye ulinzi mkali sana. Kulingana na vyombo vya habari vya Israeli, wafungwa hao walijipenyeza kwenye mtaro mpaka wakatoka nje ya gereza la Gilboa. Watu hao ni pamoja na aliyekuwa kamanda wa kundi la wapiganaji la Palestina liitwalo Al-Aqsa na wanachama wengine watano wa Jihad. Taliban wamesema wameudhibiti mji wa Panjshir. Ni mji pekee Afghanistan ambao ulisalia kuwa chini ya udhibiti wa Taliban. Msemaji amesema hakuna raia aliyeuliwa katika mapambano hayo makali dhidi ya wapinzani. Viongozi wanaopinga utawala wa Taliban wamekanusha kushindwa na kwamba bado wapo katika jimbo hilo. Ambwene Mwamwaja anatujuza zaidi.
مجاهدینو د پنجشیر ولایت په مقام.
Tunanyanyua bendera nyeupe makao makuu ya mji wa Panjshir. Wapigaji wa Taliban walinukuliwa katika video iliyoachiwa na kundi hilo. Wamedai kushinda na kushikilia ngome kuu ya mwisho ya wapinzani na kudhibiti Afghanistani nzima.
افغانستان می‌زند دست به.
Katika mkutano wa waandishi wa habari Kabul, kundi lilijitangazia ushindi. Tulijaribu kwa uwezo wetu kutatua tatizo mjini Panjshir kupitia majadiliano, lakini haikufanikiwa, alisema msemaji Zabihullah Mujahid. Hatukuweza kukubali nguvu ya kikundi Afghanistan, ilibidi tutumie nguvu. Bonde la Panjshir lipo kaskazini mashariki mwa Kabul, lina njia nyembamba na ardhi yenyewe huwa ni kama ulinzi wa asili. Limeshambuliwa mara nyingi katika historia ya mapigano Afghanistan. Ngome yake bado ipo imara hata sasa kwa wanaopinga utawala wa Taliban, bado haijatawaliwa kwa sehemu.
We are present throughout Panjshir at the moment. Panjshir is in a small province or valley.
Kwa sasa tupo Panjshir yote.
Panjshir has many semi-valleys from the southern part up to the northern part of the valley.
Panjshir ipo bondeni. Panjshir ina mabonde mengi kuanzia kusini mpaka sehemu za kaskazini.
Right now, the Taliban are only in a few locations.
Kwa sasa Taliban wapo baadhi ya sehemu, wanapata upinzani.
They are facing difficulties.
Wapiganaji wetu wanatoa upinzani. Tunalinda watu wetu, heshima zao, nyumba zao na utu wao.
Our forces are resisting. Our forces are defending their people, their honor, their home, and their values.
Mmoja wa viongozi wa upinzani Ahmed Masud ametoa ujumbe wa sauti akiishutumu jumuiya za kimataifa kwa kukubali utawala wa Taliban. Makamu wa rais mstaafu wa nchi hiyo Amrullah Saleh ni mmoja kati ya watu walioongoza mapambano. Siku chache zilizopita alituma video kwa BBC akisema yupo Panjshir, ila kwa sasa hajulikani alipo. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Jaji Elinaza Luvanda wa Mahakama Kuu kitengo cha uhujumu uchumi na makosa ya rushwa maarufu kama Mahakama ya Mafisadi amejitoa kusikiliza kesi ya mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania kiitwacho Chadema, Freeman Mbowe na wenzake watatu. Bwana Mbowe na wenzake hao watatu wanakabiliwa na mashtaka sita yakiwemo ya kula njama ya kutenda kosa na kufadhili fedha kwa ajili ya vitendo vya ugaidi. Kujua zaidi kuhusu uamuzi wa jaji huyo, naungana na mwandishi wetu aliyopo katika studio za jijini Dar es Salaam, Florian Kaijage. Karibu sana Florian. Kwa nini hakimu ameamua kujitoa kwenye kesi hiyo?
Zuhura, Jaji Elinaza Luvanda amejitoa katika kesi hii dhidi ya Mbowe na wenzake watatu kufuatia malalamiko ya Mbowe kwa niaba ya wenzake watatu kwamba hawana imani na Jaji Elinaza Luvanda huyu wa Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na ufisadi, na kwamba hatua hiyo imetokana na kukataa mapingamizi ambayo yamewasilishwa na mawakili wa utetezi wakiongozwa na Peter Kibatala. Na Jaji huyo alisema kwamba kesi hiyo inapaswa kuendelea. Moja ya mapingamizi ilikuwa ni iwapo mahakama hiyo ina hiyo mamlaka ya kusikiliza shauri hiyo. Kwa hiyo mapingamizi yaliyowasilishwa mawili kati ya matatu yote yakakataliwa. Kwa hiyo Mbowe kwa niaba ya wenzake akazungumza kwamba wote washtakiwa hawana imani na jaji huyo, kwa hiyo ni bora ajiondoe kutokana na hali ambayo mwenendo wa kesi hiyo ambavyo umekuwa ukienda, hawaoni kwamba wanaweza kutendewa haki. Kwa hiyo wakamtaka ajiondoe ili kuhakikisha kwamba wao wanatendewa haki kadiri ambavyo wanaona kulingana na mwenendo wa kesi hiyo ambayo iko katika mahakama hiyo ya maarufu mahakama ya mafisadi.
Kwa hiyo nini kitafuatia baada ya hapo? Maanake ameshajiondoa sasa.
Kinachofuata baada ya hapo ni utaratibu wa kupangwa kwa jaji mwingine ambaye ataendelea kusikiliza kesi hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe aliamua kwamba sababu baada ya kwamba kama washtakiwa hawaoni hiyo imani juu yake, akaona kwamba hana sababu ya kuendelea kusikiliza kesi hiyo, na kwa hiyo kinachofuata ni mahakama kupitia kwa msajili kupanga jaji mwingine ambaye atasikilizwa. Utafahamu kwamba kumekuwepo na wasiwasi kiasi fulani kwamba pengine kunaweza kuwepo na ucheleweshaji wa usikilizaji wa kesi hii, lakini tulivyozungumza na wakili wa utetezi Peter Kibatala akasema hawaamini kwa sababu kesi hii inafuatiliwa kwa namna ambayo ni ya juu, kwa hiyo hawaamini kabisa kwamba mahakama itachelewesha kesi hii. Kwa hiyo kinachongojewa kwa hakika ni Mahakama Kuu kupitia kwa msajili kupanga jaji mwingine ili aweze kuendelea kusikiliza kesi hii ambayo kwa hakika inafuatiliwa na watu wengi kwa sababu ya masuala ya kisiasa na kwa sababu washtakiwa na hasa Freeman Mbowe ambaye ni kiongozi mkuu wa chama maarufu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu aliyopo jijini Dar es Salaam, Florian Kaijage. Nchi ya Ethiopia imeorodheshwa miongoni mwa mataifa ambayo uchumi wake umekuwa kwa kasi sana barani Afrika katika kipindi cha muongo mmoja uliopita, lakini sasa inakumbwa na changamoto, iwe ni upungufu wa fedha za kigeni, gharama za maisha kuwa juu au hata deni kubwa la taifa, na hivi karibuni vita vinavyoendelea katika eneo la Tigray. Hata hivyo, wafanyabiashara nchini humo wana matumaini kwamba wataweza kukabiliana na misukosuko hiyo. Mwandishi wa BBC kitengo cha biashara Charles Gitonga alikuwepo jijini Addis Ababa hivi karibuni na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mfumo wa usafiri wa umma wa reli, ujenzi wa majengo marefu katikati mwa mji wa Addis Ababa. Kama hiki ni kipimo cha kuashiria ukuaji wa uchumi, basi nchi ya Ethiopia iko katika kiwango hicho. Hata hivyo, ukuaji huu hautakuwa kwa 6% kama ilivyotarajiwa, na badala yake unatarajiwa kukua kwa 2% tu, kiwango cha chini zaidi katika kipindi cha miongo miwili. Bei ya bidhaa muhimu imepanda kwa zaidi ya robo ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita, na gharama ya maisha imeongezeka zaidi.
ከፍ እያለ ነው። ግሽበት አለ።
Kuna mfumuko mkali wa bei na gharama ya maisha imepanda. Pengine haiathiri wakulima, ila inaathiri watu wa daraja la kipato cha wastani wanaotegemea mishahara ya kila mwezi.
Jireenyi baay'ee mi'aadha.
Bei ya kila kitu ni ghali. Matumizi yetu yanazidi mapato, kuanzia kodi ya nyumba na vyakula kama pilipili, mafuta na tef, bei ni ghali mno.
Kwa kujaribu kutatua hilo, juhudi za serikali zimetilia mkazo kubinafsisha mashirika ya umma kama vile kampuni ya mawasiliano ya Ethio Telecom. Uwekezaji katika maeneo maalum ya viwanda ni mojawapo ya mabadiliko ambayo yametekelezwa hivi majuzi ili kuinua uchumi kupitia kuunda nafasi za ajira pamoja na kuwezesha nchi hii kutengeneza bidhaa zake hapa nchini. Mjini Debre Birhan ulioko kilomita 110 kaskazini mashariki mwa Addis Ababa, mfanyabiashara Bejainaika ana matumaini makubwa kuhusu sera hii ya viwanda. Je, ni kwa sababu gani?
One is a priority set.
Kwanza, usindikaji kilimo na maeneo maalum ya viwanda yamepewa kipaumbele sana hapa nchini. Sababu ya pili ni ardhi. Mashamba katika eneo hili ni nafuu sana.
Tax exemption.
Sababu nyingine ni kufutwa kwa kodi.
If we work here in the industrial zone, we will have something like certain years of tax exemptions.
Tunapowekeza katika eneo maalum la viwanda, tunapata msamaha wa kodi kwa miaka 10.
Martha Gelaniu naye aliyehitimu kama mhandisi wa mitambo ana matumaini kuwa kuwepo kwa viwanda vingi kutaleta fursa za ajira.
As an automation engineer, we can.
Ni fursa nzuri kwangu. Kama mhandisi wa mitambo, unaweza kuendesha mashine yote hata katika viwanda vikubwa. Hiki ni kiwanda kidogo ambapo tunajifunza kuunda na kuimarisha mitambo, lakini katika miaka ijayo nitaweza kufanya kazi katika viwanda vikubwa zaidi.
Matumaini yapo, ila vita vinavyoendelea katika eneo la Tigray kaskazini mwa nchi vimesababisha hasara ya mabilioni ya dola na kusababisha Marekani kusitisha msaada wao wa kiuchumi na usalama. Pia janga la COVID-19 limetatiza uchumi na upungufu wa fedha za kigeni umefanya gharama ya kufanya biashara kuwa juu. Lakini baadhi ya wawekezaji wanaona kwamba uchumi utaimarika licha ya changamoto hizo zote.
Mimi nafikiri mzozo wa Tigray ni changamoto ya muda mfupi na hatimaye Ethiopia itatatua. Kwa miaka kadhaa ijayo, sio hata 10, tuseme 3 au 5 hivi, ninatarajia Ethiopia itaendeleza ukuaji wa uchumi wa kiwango cha juu sana. Kilimo, viwanda, madini na utalii, sekta hizi zote zipo tayari kwa uwekezaji.
Uchumi wa Ethiopia umekuwa kwa kasi katika miaka ya hivi karibuni, lakini wataalam sasa wanatabiri kwamba msimu wa mapato makubwa sasa umekwisha. Charles Gitonga, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mashine nyembamba za kibuluu kama vile zimekuwa zikiibuka madukani mjini Nairobi katika muda wa miaka miwili iliyopita. Zinaonekana kama mashine za fedha taslim, lakini badala ya kutoa fedha zinatoa mafuta yaliyotengenezwa kwa mimea ambayo yanaweza kutumiwa katika stovu za kupikia na zinawapa wananchi wa Kenya mafuta mbadala badala ya athari mbaya zinazotokana na utumiaji wa kuni au mkaa wa mawe. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Mashine hii inaweza kusaidia kuokoa maisha ya watu na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Haitoi fedha taslimu, lakini inatoa mafuta safi, hayachafui mazingira. Hapa nchini Kenya, watu karibu wengi bado wanapika kwa kuni au mkaa wa mawe.
Kupika sasa si ni jiko na kuchoma, alafu una nini, saa ingine hii hapa ndio mbaya.
Nchini Kenya, watu karibu 300 wanakufa kila wiki kutokana na uchafuzi wa nyumba.
Natumia stove na jiko. Madhara nayo nimepata. So venye nilienda hospitali wakanipima, daktari akasema niwache kutumia sigara. Nikamwambia mi tangu nizaliwe sijawahi tumia sigara, sijawahi tumia anything hizo ma drugs nini, so sielewi.
Lakini mkaa wa mawe siyo tu ni tatizo la kiafya. Kupeleka mafuta miji mikubwa kumesababisha upungufu mkubwa wa misitu, ambapo ni maafa kwa mazingira. Mradi unaoitwa Koko una suluhisho. Mji wa Nairobi una mashine hizi 700 mpya zinatoa mafuta yaliyotengenezwa kwa miwa na kuzijaza tena stovu hizi. Wazo ni kulinganisha kufaa kwa mkaa wa mawe.
Tunataka kuwabadilisha wananchi wengi wa Kenya watumie mafuta haya safi ya kupikia. Soko letu tulilolilenga wakati wote ule halina fursa ya kupata fedha nyingi. Kwa hivyo tumejitahidi kuhakikisha kiasi chochote cha fedha walichonacho wanaweza kukimbilia haraka mashine hizi kujaza mafuta na kurejea kuendelea na kupika.
Mwaka jana mwezi Julai walikuwepo watumiaji 42,000 wa mashine hizi za Koko mjini Nairobi. Sasa kuna watumiaji 170,000. Lakini kukua haraka kwa mradi huu kuna maanisha Koko sasa watawajibika kuleta mafuta nchini.
Naipenda stovu ya Koko kwa sababu kwanza haiwezi kuiathiri familia yangu, pili haitumii fedha nyingi.
Katika siku za nyuma, moshi wa mkaa wa mawe ulisababisha kuumwa kwa mtoto wa Zakari.
Unawajibika kutafuta maji, una moshi mwingi. Mradi wa Koko ni mzuri na uunga mkono.
Chama Omari Matata, BBC.
Jamii inayozunguka mlima Oldonyo Lengai uliopo mkoani Arusha kaskazini mwa Tanzania imesema haina hofu juu ya uwezekano wa mlima huo kulipuka kutokana na kuwa na volkano iliyo hai. Wataalamu wanasema mlima huo hulipuka kila baada ya miaka 7 mpaka 10. Licha ya serikali kukiri kuwaondoa wakazi hao miaka ya nyuma, shughuli za kibinadamu katika eneo hilo zinaendelea bila hofu yoyote, huku jamii ya Wamasai wakidai mlima huo ni baraka kutoka kwa Mungu. Mwandishi wetu David Nkya alitembelea eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni asubuhi na mapema katika kijiji hiki kilichopo kando kando ya mlima Oldonyo Lengai. Maisha katika kijiji hiki hayajawahi kubadilika licha ya uwepo wa mlima huu wenye volkano iliyo hai.
Kule juu ya mlima kuna kreta. Kwa wanapanda wanakwenda na baadhi ya mbuzi moja na kondoo mweusi kwa ajili ya kwenda kuchinja kule juu na kubeba baadhi ya maziwa. Wanakwenda wanachanganya damu, wanadumbukiza ndani ya kreta. Wanaamini moja kwa moja wanatambikia kule juu. Kwa hiyo ikilipuka haiwezi kuleta madhara yoyote.
Kwa hiyo nataka tuhame kwa sababu tunaogopa milima, kwa maana tunaogopa kufa. Sasa bado wengine wanakufa sana huko, wanakufa na makorona nini. Wewe utakimbia wapi? Kwa hiyo nataka watu wakimbilia wapi?
Kwa miaka hivi karibuni kumekuwepo na watafiti wa masuala ya geoscience ambao wamekuwa wakifanya tafiti zao katika eneo la mlima Oldonyo Lengai, hususan kuratibu uwezekano wa kulipuka. Lakini serikali inakiri taarifa zinazotolewa zinatofautiana kutokana kuwa na tafsiri tofauti, hivyo basi kuchukua tahadhari ni swala la muhimu. Wataalamu wa miamba wanasema kwamba mlima huu hulipuka kila baada ya miaka 7 mpaka 10. Serikali inasema kwamba inajaribu kutoa elimu kila kukicha juu ya athari za volkano. Mara kwa mara serikali imekuwa ikitoa tahadhari kwa watu wanaoishi maeneo yaliyopo karibu na mlima huu kukaa umbali wa kilomita 50 ili kuepuka madhara ya majivu, gesi na vipande vya miamba vinavyorushwa kutoka kwenye mlima pindi unapolipuka. Lakini uongozi wa mtaa unasema hawana mpango huo, kwani wanazijua ishara pindi utakapoanza kulipuka.
Tunafanya timing kwa sababu ukishasikia inaanza kunguruma, kila mmoja anatafuta namna ya kujilinda, aidha kuhama kwenda sehemu fulani, maana inalipuka, hailipuki kwa muda mrefu sana, inalipuka kwa muda mfupi. Ikishalipuka labda kama siku mbili tatu, basi watu wanajificha, kila mmoja anaangalia mahali anapokwenda, lakini ikishanyamaza wanajua tu kwamba ni salama sasa.
Miaka iliyopita baada ya kulipuka kwa volkano katika mlima huu, serikali iliwahamisha wakazi waliopo pembezoni ili kuyanusuru maisha yao, lakini swala hilo lilionekana kuwa gumu.
Kabla mlima ule hujalipuka huwa kuna moshi unafuka, unaanza kutoka moshi. Kwa hiyo serikali ikipata hizo taarifa mara moja inakwenda katika eneo husika na kuwaondoa watu wale ambao wamevamia, kwa sababu ilishawaondoa watu wote, walishaondoka. Lakini kama unavyofahamu na kutambua kwamba kuna watu ambao huwa bado wanakuwa na tabia za kurudi katika maeneo ambayo wameondolewa.
Oldonyo Lengai kwa Kimasai, mlima wa Mungu, ni miongoni mwa milima michache yenye volkano iliyo hai eneo la Afrika Mashariki na Kati, ukiwa na urefu wa mita 3000 kutoka usawa wa bahari. Mara ya mwisho kwa mlima wa volkano kulipuka katika eneo la Afrika Mashariki na Kati ni mlima Nyiragongo uliopo mashariki mwa DRC, ambapo mlipuko wake wa mwezi wa 5 ulisababisha maafa makubwa kwa wakazi wanaozunguka eneo hilo. David Nkya, BBC, Arusha.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.